Mgomo wa kitaifa wa wahadhiri umeendelea kuwaathiri wanafunzi huku madarasa chuoni yakisalia pweke kwa siku ya pili. Wahadhiri walioanza mgomo wao hapo jana wamesisitiza kuwa mgomo huo utaendelea hadi pale watakapopewa malipo yao yote kulingana na makubaliano na serikali kuu. Brenda Wanga anatuanzishia taarifa zetu.
Mgomo wa wahadhiri wa vyuo vikuu vya umma umeingia siku ya pili na kulemaza masomo katika vyuo kadhaa nchini. Wanafunzi sasa wakilalamikia kupoteza muda ambao wangekuwa wakitumia darasani.
Hatujaanza kuzisoma na tungependa at least tukuwe tushaanza kuzisoma tujue details zenye ziko hapo ndani, so tuna feel like inatu affect tu sana sisi kama ma first years.
Here now to be around. Huh? I was to graduate last year, and because of the lecturer strike and the issue of missing mark in the university, I'm not able to graduate.
Wanafunzi wakizidi kulalama kuhusu mgomo huo,
Nyinyi risasi.
wahadhiri wanasema hawana budi ila kuendelea kusalia nje. Mgomo ulianza hapo jana huku wahadhiri wakiisuta serikali kwa kutowalipa kulingana na mikataba ya CBA kutoka mwaka 2017 hadi sasa.
Let not anyone make any mistake. We are in pain that our students remain in limbo. We don't enjoy putting our students in the situation they are in right now. But unfortunately, that's where we find ourselves.
And therefore, we are demanding our right. As we are not asking to be called to State House to go and be dished out money. We are asking to be paid what is due to us. Solidarity.
Wanafunzi sasa wanaitaka serikali kuingilia kati ili waendelee na masomo bila matatizo.
We are students, we are frustrated because our learning has stopped. And we are demanding the government to pay our lecturers so that we can continue with learning. Many students are loitering around since they lack something to do. So the government, we urge you, kindly pay our lecturers before we join them in the streets and we add a lot of energy to this strike.
Mbali na malipo ya CBA, wahadhiri hao na waajiriwa wengine wa vyuo vikuu vya umma wanaitaka serikali ianze mazungumzo ya mkataba mpya wa CBA. Brenda Wanga, Runinga ya Citizen.